Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC One, karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu. Mimi ni Joseph Bura na pengine leo unaweza kushangaa imekuwaje nimekaa chini na nakukaribisha katika kipindi hiki. Hiki ni kipindi maalum nikiwa katika mahojiano maalum na dada yangu Happy Osela, dada mwenye ulemavu lakini ana mtoto mmoja na ni mkazi wa hapa mji wa Babati katika mkoa huu wa Manyara. Nimekutana naye mara nyingi, lakini mazungumzo yake kila mara tukikutana, ombi lake ni namna gani anaweza kupata msaada wa kupata kiti cha magurudumu. Yeye ni ulemavu wa miguu, au ili iweze kumsaidia kiti cha magurudumu kutoka sehemu moja kwenda nyingine aweze kufanya shughuli zake. Lakini pia anaomba mtaji kwa Watanzania ili aweze kuanzisha ujasiriamali badala ya kuendelea kuwa barabarani hapa. Na atajitambulisha, atatupa historia yake, na ana mtoto wake hapa anajiita mtoto Happy Janet, binti Janet, anatabasamu, anakula kidole, lakini Watanzania, binti huyu anaomba msaada wa kupata mtaji, lakini pia kiti cha magurudumu. Happy Osela, habari za leo na vipi pilika pilika za maisha?
Poa.
Hebu niambie historia yako kidogo, uzungumze na Watanzania. Ilikuwaje ukapata ulemavu huu? Ulizaliwa nao ama vipi historia yako? Tusimulie kidogo kwa urefu.
Mimi niliugua na miaka 10, nikaanzia macho, na saizi macho bado yanauma, yanawasha, kwa mbali hayaoni, na miguu nikaugua. Lakini nilikuwa zamani ile nilikuwa bado mtoto, nilikuwa na jaribu jaribu kutembea. Sasa nilipougua miguu akamaliza nguvu, nikashindwa kutembea. Sasa nikawa hivyo hivyo mpaka nikafika huku. Nikawa nyumbani hawanisaidii. Mwisho wake nikajifikiria ngoja nitafute mtoto nizae, atakuja nisaidie pale mbele. Sasa nikapata Mungu naye akanipa mtoto, nikajifungua mtoto wa kike anaitwa Janeti.
Ndio huyu.
Ndio huyu Janeti. Sasa huyu mtoto Janeti anakosa hata chakula, na mimi nikawa na natembea hivi barabarani, wanajivuta hivi hivi kwa makoti. Sasa hivi mimi naomba mnisaidie msaada kama nani biashara. Mwanangu jamani, naomba mnisaidie. Mkinipatia ile biashara hela ya mtaji, nisiwa narudia mimi kukaa barabarani hivi. Kwa kweli mwanangu mimi ananisumbua. Nikianza kujivuta kwenye nani mwenye makoti, wanamfunga na kamba. Hakimbii barabarani. Sasa nikiacha kumfunga nani kwenye kamba, nakimbia barabara. Mwisho wake mwanangu atagongwa.
Janet sasa hivi ana umri gani?
Ana mwaka na miezi 6.
Aha. Hebu turudi kidogo nyuma, Happy Osela. Watanzania wangependa kufahamu kwa sasa uko hapa Babati, lakini historia yako imeanzia wapi? Nyumbani ni wapi na umefikaje hapa Babati na sasa hivi unavyoendelea?
Nyumbani ni Bariadi. Niliamua mimi nilipata nani hela ya usafiri 50,000. Nikaamua nikaje huku kuja kutafuta, nije nimsaidie mwanangu. Hata matumizi yoyote nilikuwa sina. Ndio nikafika huku Babati. Nilikuja na gari mwenyewe.
Na ulifika Babati lini?
Nilikuja mwezi wa 5.
Ya mwaka huu 2025. Ukiwa na mtoto Janet. Sasa Watanzania wanaokusikia umesema wanataka mtaji wa biashara, lakini kutembea kwako naona wakati mwingine unasota, umemfunga mtoto na kamba
Mgongoni. Kama akitaka kulala nafunga mgongoni. Nasubiri, nikifunga mgongoni nasubiri anaamka, ndio anaanza kujivuta na makoti. Yeye mtoto anatembea.
Biashara gani unataka kufanya sasa?
Mimi nataka nifanye ile biashara ile ndogo ndogo kama ile ya mafuta futa, ya ile sabuni nini, uwe nafanya fanya hiyo. Na mwanangu tuwe tunakaa sehemu moja.
Na ungepata msaada kwa Watanzania upate kiti cha magurudumu, kinaweza kukusaidia vipi?
Mimi nani ile wakinipata ile baskeli ya maisi ya magurudumu ile mnaisemea na ile hela ya mtaji, mimi narudi. Sitaweza kukaa huku tena, nikaendelea kukaa huku itakuja tu tamaa tena ya kuwa unajivutavuta, unaona wenzio huko wanajivuta na wewe itakuja tu tamaa. Mimi nikipata hiyo na nani ile hela ya mtaji na ile baskeli narudi.
Unarudi nyumbani Bariadi?
Naenda kufanyia biashara yangu huko. Mimi naomba ombi langu kwa Watanzania wanipe nani msaada wa baskeli.
Wakuja kuwa wananisaidia mimi kuwa nakaa chini. Na mwanangu pia nahangaika naye, naomba msaada jamani wa Tanzania mnisaidie. Nisiwe na hangaika na mwanangu. Saizi mimi nahangaika natafuta hela ya kula na ya kulala.
Kwa mfano Watanzania watakaoguswa wanakutumiaje fedha angalau akufikie? Nambari ya simu ambayo inatumika kwa sasa uitaje ukitazama kamera?
Namba ile ya kutumia nani kwenye Mpesa ninayo. Ni ile ya Voda. Namba yangu ni 0745373904. 0745374904. Hiyo namba yangu waliopenda kujisikia na sauti yangu kunisaidia msaada wa baskeli na mtaji. Huwa mnanisaidia na mwanangu, naomba jamani Watanzania.
Hiyo namba itasoma majina gani?
Hiyo namba ya Voda itakuwa inatoa jina Ndalahwa Masanja.
Ya nani?
Ndalahwa Masanja.
Ngalawa Masanja.
Aliyonisajilia laini.
Naam, mtazamaji wa TBC1, hilo ndo ombi la Happy Osela, mkazi wa hapa Babati, mwenyeji wa kule Bariadi, akifanya shughuli zake hapa mji wa Babati. Ana mtoto wake wa umri wa mwaka mmoja takriban na miezi 6 sasa. Ombi lake ni Watanzania waweze kumsaidia aweze kupata mtaji wa kufanya biashara, lakini pia apate mtaji wa kununua kiti cha magurudumu badala ya maisha ya sasa, akiendelea shughuli zake za kuombaomba, akiendelea kusota kwa miguu, ili iweze kumsaidia kiti cha magurudumu kutoka sehemu moja kwenda nyingine asipate maambukizi. Nambari alizotaja ni hizo, ili uweze kumtumia fedha ambazo zitaweza kumfanikishia lengo lake la kupata mtaji wa biashara. Nambari ni 0754374904, 0754374904. Jina litajisoma jina gani?
Ndalahwa Masanja.
Naam, Happy anasema namba hiyo majina yatakayosomeka ni Ngalawa Masanja ambaye amemsaidia kumsajilia namba hizo 0745 374504. Ngalawa Masanja ndo namba ambayo atapokea msaada wako kama utaguswa kwa namna yoyote ili uweze kumsaidia Happy Osela ambaye akiendelea na maisha yake hapa katika mji wa Babati. Hebu turudi kidogo. Janet sasa ana umri gani na baba yake yuko wapi? Hebu kidogo, hebu tuambie.
Baba yake mimi sijui alikoenda. Kwa kweli mimi sijui. Hata simu anipigii. Alipotoka mimi nikakaa kama mwaka, aliniacha sijajifungua. Nikawa namtafuta namba haipatikani, nikawa natafuta namba haipatikani. Na mimi nikaamua ile laini nikaitupa. Nikatafuta mtu laini akanisajilia. Mimi nilikuwa sina namba ya nda. Ndio akanipatia ile laini.
Yeye ni mwenyeji wa wapi baba wa Janet?
Yeye alikuwa mwenyezi Dutwa.
Dutwa yuko wapi?
Dutwa kama unaenda Lamadi.
Kwa hiyo kwa sasa hauna mawasiliano yoyote.
Yaani hamna kabisa.
Anaitwa nani ukispani usimtaje kwa majina?
Jina lake? Eji jina lake alikuwa anaitwa Baraka.
Baraka nani? Au ni mume wa mtu unaogopa kumtaja Baraka?
Hamna.
Ni kijana tu?
Hey.
Anaitwa Baraka nani sasa?
Alikuwa anaitwa Baraka Mayai.
Baraka Mayai. Aha. Sasa makubaliano yeye na wewe na Baraka Mayai yalikuwaje baada ya kupata ujauzito? Na mtoto huyu ulimfungua ukiwa na Baraka Mayai?
Yeye alinikimbia akaniacha bado sijajifungua. Nilijifungua ambayo hayupo. Hajatoa hata hela yoyote, tumizi la mtoto hamna. Sasa nilikuwa najisaidia hivyo hivyo. Babangu alikuwa ananitolea hivyo hivyo kidogo kidogo mpaka na mtoto akakua. Nilikuwa nahangaika hivyo hivyo. Yaani yeye hapatikani kabisa, hata simu hamna. Na sisi tukaamua ile nani laini kuitupa tubadilishe. Yaani mpaka kwa leo hamna.
Baba na mama wapo eh?
Baba, sasa baba na mama wameshaachana. Sasa baba akaoa tena mwingine.
Kwa hiyo ukaondoka Bariadi kuja Babati.
Nikaja huku Babati.
Naam, bila shaka Mtanzania yeyote ambaye utaguswa na ombi la Happy Osela, mkazi wa hapa Babati, mwenyeji wa kule Bariadi, ombi lake ni namna ya kupata mtaji wa kufanya biashara, lakini pia namna ya kupata kiti cha magurudumu badala ya kutembea kwa kusota, kwa sababu yeye ni mlemavu wa miguu, hana uwezo wa kutembea kutokana na ulemavu alioupata, lakini pia ana changamoto ya macho na umri wa mtoto wake ni mwaka 1 na miezi 6. Ombi lake ni aweze kupata msaada huo wa kupata mtaji wa biashara, lakini pia kiti cha magurudumu. Yeyote ambaye utaguswa na ombi la Happy Osela, tafadhali unaweza kumtafuta kwa nambari 0745374904. Jina litasoma Ngalawa Masanja, ndio jina la mtu ambaye amemsaidia kumsajilia, na namba hiyo ndio atakayopokea msaada ule ambao utaguswa. Ukiwa na shilingi 200, shilingi 500, 1000, 5000, 10,000, chochote kile ambacho utaguswa. Lakini tutafurahi zaidi kama utaguswa ukaweza kununua hata kiti cha magurudumu wewe mwenyewe ukamkabidhi yeye. Happy Osela yuko hapa Babati, anapatikana kwa nambari hizo 0745374904. Msaada wa kiti cha magurudumu ili asipate maambukizi wakati akitembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Happy, ombi lako la mwisho na msisitizo wako kwa Watanzania.
Ombi langu ile ya mwisho ambayo yule akipenda kunipa msaada ananinunulia hata kitenge, hata gauni na mtoto hivyo hivyo. Ombi langu ndio hilo. Sasa nguo sina hata za kuzifunga, kama nguo ya kumbebea mtoto nilikuwa naombaomba hivyo hivyo. Akipenda mtu ananipa.
Asante sana, ni kushukuru sana. Mtazamaji, mimi ni Joseph Bura, sina la zaidi. Bila shaka unaendelea kutafakari, na utakapoguswa tafadhali msaidie Happy Osela. Nambari zake ni 0745374504. Namba majina hayo atasoma Ngalawa Masanja aliyemsajilia. Mimi ninaitwa Joseph Bura, nikushukuru sana. Utakapoguswa msaidie Happy Osela.